Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padre Alfred Stanislaus Kwene, mkurugenzi wa mashirika ya kipapa ya kimisionari hapa nchini Tanzania. Ninapenda kualika tafakari pamoja juu ya ujumbe wa Baba Mtakatifu wa Dominika ya Misioni ya mwaka huu 2024. Katika ujumbe wake, Baba Mtakatifu anatualika tafakari kwa pamoja mada inayosema enendeni na alikeni kila mtu kwenye karamu. Anafanya rejea katika Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya 9. Baba Mtakatifu anaanza kwa kusema, ndugu wapendwa, mada niliyochagua kwa ajili ya siku ya misioni duniani ya mwaka huu inatoka katika mfano wa Injili kuhusu karamu ya harusi, Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya 14. Baada ya wageni kukataa mwaliko wake, mfalme mhusika mkuu katika simulizi anawaambia watumishi wake, ananukuu, basi enendeni hata katika njia panda za barabara na wote mwaonao waiteni harusini. Injili ya Mathayo sura 22 aya ya 9. Anaendelea kusema Baba Mtakatifu Fransisko, tukitafakari kifungu hiki muhimu katika muktadha wa mfano wa maisha ya Yesu mwenyewe, tunaweza kutambua vipengele kadhaa muhimu vya uinjilishaji. Hivi vinaonekana ni mwafaka kwetu sote kama wafuasi wa misionari wa Kristo katika hatua hii ya mwisho ya safari ya sinodi, ambayo kadiri ya kauli mbiu yake ushirika, ushiriki na umisionari, inalenga kulielekeza kanisa upya katika kazi yake ya msingi ambayo ni kuhubiri Injili katika ulimwengu wa leo. Kipengele cha kwanza katika vipengele hivyo vitatu anavyoviainisha Baba Mtakatifu kinasema, enendeni na alikeni. Utume kama kutoka kusikochosha kwenda kualika wengine kwenye karamu ya Bwana. Anasema Baba Mtakatifu Fransisko, katika amri ya mfalme kwa watumishi wake tunapata maneno mawili yanayoelezea moyo wa utume, kitenzi kutoka na kualika. Kama ilivyo kwa ya kwanza, tunapaswa kukumbuka ya kwamba watumishi walikuwa wametumwa hapo awali kupeleka mwaliko wa mfalme kwa wageni. Injili ya Mathayo sura 22 aya 3 hadi ya 4. Utume tunaona ni kwenda bila kuchoka kwa wanaume na wanawake wote, ili kuwaalika kukutana na Mungu na kuingia katika ushirika naye bila kuchoka. Mungu mkuu katika upendo na mwingi wa huruma, mara kwa mara anaondoka ili kukutana na wanaume na wanawake wote na kuwaita kwenye furaha ya ufalme wake, hata katika hali ya kutojali au kukataa kwao. Baba Mtakatifu Fransisko anaendelea kusema, Yesu Kristo, mchungaji mwema na mjumbe wa Baba, alitoka kwenda kuwatafuta kondoo waliopotea wa watu wa Israeli, na akatamani kwenda mbali zaidi kwa ajili ya kuwafikia hata kondoo wa mbali zaidi. Anafanya rejea katika Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 16. Kabla na baada ya kufufuka kwake, aliwaambia wanafunzi wake, nendeni, hivyo kuwahusisha katika utume wake mwenyewe. Injili ya Luka sura ile ya 10 aya 3, Marko 16:15. Baba Mtakatifu anaendelea kusema, kanisa kwa upande wake, katika uaminifu katika utume liliopokea kutoka kwa Bwana, linaendelea kwenda hadi miisho ya dunia, kuanza safari tena na tena bila kuchoka kamwe wala kukata tamaa mbele ya magumu na vikwazo. Anaendelea kusema Baba Mtakatifu Fransisko, ninachukua fursa hii kuwashukuru wale wamisionari wote ambao kwa kuitikia wito wa Kristo wameacha kila kitu nyuma kwenda mbali na nchi yao ya asili na kuleta habari njema mahali ambapo watu bado hawajaipokea au wameipokea hivi majuzi tu. Wapendwa, kujitoa kwenu, hapa anarejea katika hawa misionari, kujitoa kwenu kwa ukarimu ni kielelezo dhahiri cha kujitoa kwenu kwa utume ambao unatambulika kama utume ad gentes, ambao Yesu aliwakabidhi wanafunzi wake. Ananukuu, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Injili ya Mathayo sura 28 aya ya 19. Tunaendelea kusali na kumshukuru Mungu kwa miito mipya na mingi ya kimisionari kwa ajili ya kazi ya uinjilishaji hadi miisho ya dunia. Baba Mtakatifu anaendelea kusema, tusisahau kwamba kila Mkristo ameitwa kushiriki katika utume huu wa kiulimwengu kwa kutoa ushuhuda wake mwenyewe kwa Injili katika kila muktadha, ili kanisa lote liweze kuendelea mbele na Bwana na mwalimu wake hadi njia panda za dunia ya leo. Changamoto ya leo katika kanisa ni kwamba Yesu anaendelea kugonga mlango, lakini kutoka ndani, ili tumruhusu atoke. Anaendelea kusema Baba Mtakatifu Fransisko, mara nyingi tunaishia kuwa kanisa la kifungo ambalo halimruhusu Bwana atoke nje, ambalo linamweka kama mali yake, ilhali Bwana alikuja kwa ajili ya utume na anatutaka tuwe misionari. Anafanya rejea katika hotuba ya washiriki katika kongamano lililoandaliwa na Dikasteri ya Walei, Familia na Maisha, lililofanyika tarehe 18 Februari 2023. Anaendelea kusema, sisi sote tuliobatizwa na tuwe tayari kuondoka upya, kila mmoja kadiri ya hali yake ya maisha, kuanzisha vuguvugu jipya la kimisionari kama vile wakati wa mapambazuko ya Ukristo. Anaendelea kusema Baba Mtakatifu Fransisko, tukirejea katika amri ya mfalme, katika mfano huo, maana yake katika Injili tuliyoifanyia rejea, watumishi wanaambiwa sio tu kwenda, lakini pia kualika, njooni harusini. Injili ya Mathayo sura 22 aya 4. Hapa tunaweza kuona kipengele kingine japo si kidogo kwa umuhimu cha utume kutoka kwa Mungu. Kama tunavyoweza kufikiria, watumishi waliwasilisha mwaliko wa mfalme kwa uharaka, lakini pia kwa heshima kubwa na wema. Vivyo hivyo, utume wa kuleta Injili kwa kila kiumbe lazima uige mtindo ule ule wa yule aliyehubiriwa. Katika kutangazia ulimwengu uzuri wa upendo wa wokovu wa Mungu uliodhihirishwa katika Yesu Kristo ambaye alikufa na kufufuka kutoka wafu. Wanafunzi wa misionari wanapaswa kufanya hivyo kwa furaha, ukuu na ukarimu ambayo ni matunda ya Roho Mtakatifu ndani yao, kwa kurejea Galatia 5:22. Anaendelea kusema Baba Mtakatifu Fransisko, si kwa kushinikiza, kulazimisha au kugeuza watu imani, bali kwa ukaribu, huruma na upole. Kwa njia hii kuakisi namna ya Mungu ya kuwa na kutenda. Sehemu ya pili, mada ndogo ya ujumbe huo inasema kwenda harusini, mwelekeo wa kieskatolojia na kiekaristi wa utume wa Kristo na kanisa. Baba Mtakatifu anaendelea kusema, katika mfano huo mfalme anawaomba watumishi kupeleka mwaliko kwa ajili ya harusi ya mwanaye. Karamu hiyo ikiwa ni kiashiria cha karamu ya kieskatolojia. Ni taswira ya wokovu wa mwisho katika ufalme wa Mungu unaotimizwa hata sasa kwa kuja kwa Yesu Masiha na Mwana wa Mungu, ambaye ametupa uzima tele kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 10. Uzima tele unaofananishwa na meza iliyowekwa pamoja na vyakula vitamu na kwa divai nzuri, wakati Mungu anapoharibu kifo milele. Anaendelea kusema Baba Mtakatifu Fransisko, utume wa Kristo unahusiana na utimilifu wa wakati, kama alivyotangaza mwanzoni mwa mahubiri yake, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Injili ya Marko sura ya 1 aya 15. Wafuasi wa Kristo wanaitwa kuendeleza utume huu wa Bwana na mwalimu wao. Hapa tunafikiria fundisho la Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani juu ya tabia ya kieskatolojia ya msukumo wa kimisionari wa kanisa. Ananukuu, wakati wa kazi ya kimisionari unaendelea kati ya ujio wa kwanza wa Bwana na wa pili, kwa maana Injili lazima ihubiriwe kwa mataifa yote kabla ya Bwana kuja. Anafanya rejea katika Injili ya Marko sura ya 13 aya ya 10. Baba Mtakatifu anaendelea kusema, tunajua kwamba miongoni mwa Wakristo wa kwanza bidii ya umisionari ilikuwa na mwelekeo wenye nguvu wa kieskatolojia. Waliona uharaka wa kuhubiriwa kwa Injili. Leo pia ni muhimu kudumisha mtazamo huo kwa kuwa inatusaidia kueneza Injili kwa furaha ya wale wanaojua kwamba Bwana yu karibu na kwa tumaini la wale wanaosonga mbele kuelekea lengo, wakati sisi sote tutakuwa pamoja na Kristo kwenye karamu yake ya harusi katika ufalme wa Mungu. Anaendelea kusema Baba Mtakatifu Fransisko, wakati ulimwengu unaweka mbele karamu mbalimbali za ulaji, kujistarehesha, kujilimbikizia mali na ubinafsi, Injili inamwalika kila mtu kwenye karamu ya kimungu inayopambwa na furaha, ushirikiano, haki na udugu katika ushirika na Mungu na wengine. Anaendelea kusema, Utimilifu wa maisha ambayo ni zawadi ya Kristo unatarajiwa hata sasa katika karamu ya Ekaristi ambayo kanisa huadhimisha kwa amri ya Bwana kwa kumbukumbu yake. Mwaliko wa karamu ya kieskatolojia tunaotoa kwa kila mtu katika utume wetu wa uinjilishaji unahusishwa kwa kiasi kikubwa na mwaliko wa meza ya Ekaristi, ambapo Bwana hutulisha kwa neno lake na kwa mwili na damu yake. Kama vile Benedikto wa 16 Papa huyu alivyofundisha, ananukuu, kila adhimisho la Ekaristi linatimiza kisakramenti mkusanyiko wa kieskatolojia wa watu wa Mungu. Kwetu sisi, anasema Baba Mtakatifu Fransisko, karamu ya Ekaristi ni mwonjo wa kweli wa awali wa karamu ya mwisho iliyotabiriwa na manabii, Isaya 25:6-9, na kuelezwa na Agano Jipya kama harusi ya Mwana-Kondoo, Ufunuo 19:9, itakayoadhimishwa katika furaha ya ushirika wa watakatifu. Anaendelea kusema Baba Mtakatifu Fransisko, kwa hiyo sisi sote tunaitwa kushuhudia kwa uthabiti zaidi kila adhimisho la Ekaristi katika nyanja zake zote, na hasa mwelekeo wake wa kieskatolojia na kimisionari. Katika msingi huu ningerudia kusema, anasema Baba Mtakatifu, ningerudia kusema kwamba hatuwezi kukaribia meza ya Ekaristi bila kuvutwa katika utume ambao kwa kuanzia moyoni kabisa mwa Mungu unakusudia kuwafikia watu wote. Upyaisho wa Ekaristi Takatifu ambao makanisa mengi mahalia yanautangaza kwa bidii katika enzi baada ya Uviko 19, pia itakuwa muhimu kwa ajili ya kufufua roho ya kimisionari katika kila mwamini. Kwa imani kubwa kiasi gani na shauku ya kutoka moyoni tunapaswa kutamka katika kila misa, ananukuu, tunatangaza kifo chako e Bwana na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja tena. Anaendelea kusema Baba Mtakatifu Fransisko, katika mwaka huu uliotengwa kwa ajili ya sala kwa ajili ya maandalizi ya jubilei ya mwaka 2025, napenda kuwahimiza wote wazidishe majitoleo yao ya zaidi sana kushiriki katika maadhimisho ya misa na kusali kwa ajili ya utume wa kanisa wa uinjilishaji. Kwa kulitii agizo la Mwokozi, haliachi kusali katika kila adhimisho la Ekaristi na liturujia Baba Yetu, kwa kuomba ufalme wako ufike. Anasema kwa njia hii sala ya kila siku na Ekaristi kwa namna ya pekee vinatufanya kuwa mahujaji na wamisionari wa matumaini, tukisafiri kuelekea uzima wa milele ndani ya Mungu, kuelekea karamu ya harusi ambayo Mungu amewaandalia watu wake wote. Kipengele cha tatu katika ujumbe wake kwa mwaka huu kinasema kila mtu, utume wa kiulimwengu wa wafuasi wa Kristo katika kanisa la kisinodi na la kimisionari katika utimilifu wake. Anasema Baba Mtakatifu Fransisko, tafakari ya tatu na ya mwisho inahusu wapokeaji wa mwaliko wa mfalme, kila mtu. Kama nilivyosisitiza, huu ndio moyo wa utume, kwamba wote bila kumwacha mtu yeyote. Kila utume wetu basi huzaliwa kutoka kwa moyo wa Kristo ili aweze kuwavuta wote kwake. Anasema Baba Mtakatifu Fransisko, leo katika ulimwengu uliosambaratishwa na migawanyiko na migogoro, Injili ya Kristo inabakia kuwa sauti ya upole lakini thabiti inayoita watu binafsi kukutana, kutambua kwamba wao ni kaka na dada na kufurahi katika utulivu katikati ya tofauti. Mungu Mwokozi wetu anatamani kila mtu aokolewe na kupata kujua ukweli. Timotheo wa kwanza 2:4. Anaendelea kusema Baba Mtakatifu Fransisko, basi tusisahau kamwe kwamba katika shughuli zetu za umisionari tunaombwa kuhubiri Injili kwa watu wote. Badala ya kuonekana waziwazi kulazimisha majukumu mapya, tunapaswa kuonekana kama watu wanaotaka kushirikisha furaha yao, wanaoelekeza kwenye upeo wa uzuri na wanaoalika wengine kwenye karamu nono. Anaendelea kusema, wafuasi wa misionari wa Kristo siku zote wamekuwa wakiguswa kutoka moyoni kwa ajili ya watu wote, haidhuru hali yao ya kijamii au hata kimaadili. Mfano wa harusi unatuambia kwamba kwa amri za mfalme Watumishi walikusanyika wote waliowaona wema na wabaya. Injili ya Mathayo sura 22 aya 10. Zaidi ya hayo, anasema Baba Mtakatifu Fransisko, waliokusanya maskini, viwete, vipofu na wasiojiweza. Kwa neno moja, kaka na dada zetu walio wadogo kabisa, wale waliotengwa na jamii, ndio wageni maalum wa mfalme. Karamu ya harusi ya mwanaye ambayo Mungu ameitayarisha inabaki wazi kila wakati kwa wote, kwa kuwa upendo wake kwa kila mmoja wetu ni mkubwa na hauna masharti. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Anasema Baba Mtakatifu Fransisko, kila mtu, kila mwanamume na kila mwanamke anaalikwa na Mungu kushiriki neema yake ambayo inabadilisha na kuokoa. Mtu anahitaji tu kusema ndiyo kwa zawadi hii ya kimungu isiyo na malipo, akikubali na kujiruhusu kugeuzwa nayo na kuivaa kama joho la harusi. Anaendelea kusema, umisionari kwa wote unahitaji uwajibikaji wa wote. Tunahitaji kuendelea na safari yetu kuelekea kanisa kamili la kisinodi na kimisionari katika huduma ya Injili. Hulka ya kisinodi kimsingi ni ya kimisionari na kinyume chake, umisionari daima una hulka ya kimisionari. Kwa hiyo ushirikiano wa karibu wa kimisionari leo ni wa muhimu sana na wa lazima zaidi katika kanisa la kiulimwengu na katika makanisa mahalia. Katika nyayo za Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano na watangulizi wangu, watangulizi wa Baba Mtakatifu Fransisko, napendekeza kuwa majimbo yote duniani huduma ya mashirika ya kipapa ya kimisionari yanawakilisha mashirika haya nyenzo ya msingi ambayo kwayo Wakatoliki wanalelewa kutoka utotoni kwa mtazamo wa kweli wa kiulimwengu na wa kimisionari, na pia ni njia mpya ya kuanzisha ukusanyaji mzuri wa fedha kwa ajili ya misioni zote, kila mmoja kulingana na mahitaji yake. Anaendelea kusema, kwa sababu hiyo michango ya siku ya misioni ulimwenguni katika makanisa yote mahalia inakusudiwa kwa ukamilifu kwa ajili ya mfuko wa kiulimwengu wa mshikamano ambao shirika la kipapa la uenezaji wa imani ulimwenguni lina ugawanya baadaye kwa jina la Papa kwa ajili ya mahitaji ya utume wote wa kanisa. Tuombe kwamba Bwana atuongoze na atusaidie kuwa zaidi kanisa la kisinodi na la kimisionari. Anahitimisha kwa kusema, hatimaye hebu tuinue macho yetu kwa Maria ambaye alimuomba Yesu afanye muujiza wake wa kwanza tena harusini huko Kana ya Galilaya. Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 12. Bwana alitoa kwa maharusi wapya na wageni wote divai mpya ya kutosha kama kielelezo cha karamu ya harusi ambayo Mungu anatayarisha kwa wote mwishoni mwa wakati. Anatualika, hebu tuombe maombezi yake ya kimama kwa ajili ya utume wa kueneza Injili kwa wafuasi wa Kristo katika nyakati zetu hizi. Kwa furaha na upendo wa mama yetu, kwa nguvu inayotokana na huruma na upendo, tusonge mbele kumpelekea kila mtu mwaliko wa mfalme Mwokozi wetu. Maria Mtakatifu, nyota ya uinjilishaji, utuombee. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya ujumbe wa Baba Mtakatifu. Tunakutakia nyote maadhimisho mema ya Dominika hii. Tumsifu Yesu Kristo.